Bwana, unamjua mjakazi wako katika jina la Yesu.
Tamaa, waone mkono wako ukiwagusa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yaliyo masumbufu yote yanayomsumbua katika afya tunaiamuru kumwondokea katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Sante Mungu, kwa jina la Yesu chombo chako kiwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kulamba na kuteketeza mikoshi na balaa, kila nguvu zote za giza ushindwa na kulegea kwa jina la Yesu.
Umufungue toka kila hatia yote ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu wetu, mjakazi mbele yako, namjua unamwelewa na mahitaji yake.
Bwana, tunaomba na kuamini. Asante Bwana, maana huku unatenda na maana kunajitukuza.
Katika jina la Yesu tunaangushia chini nguvu zote za giza, nguvu za shetani, mitego, balaa, mikoshi, magonjwa, katika jina la Yesu.
Kwa damu yako Yesu, naomba mfalme wa amani, magonjwa yote yapate kumwondokea katika jina la Yesu. Haizuru ni udhaifu gani umeinuka ndani ya afya yake, tunauamuru ni katika jina la Yesu Kristo.
Mateso, jina na uregee, uwe jibu kwa mahitaji yake yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mtoto wako mbele za
Nafika tena muda mzuri
tugeze mu mwanya mwiza,
na ni muda wa kusikia neno la Mungu.
umwanya wo kumva ijambo ry'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba mjakazi mmoja asimame aombe mhubiri.
Umusavyikazi umwe w'Imana asengera umuvugabutumwa uno munsi.
Kama Diodone asimame, nimeona kabisa ametangulia.
Amen.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa rehema na wa upendo, tunakushukuru kwa kazi unatuonyesha kwa kanisa. Tazama sasa mtumishi wako anataka kusimama. Bwana asimame, wewe ndiwe utangulie. Ataanza kunena, wewe njoo unene. Masia utakuwa pamoja naye, sababu ni mwanadamu hataweza bila wewe. Umtumie kama chombo chako Bwana, na maneno atakayoyalisha yatoke kwako. Hata nasi tutakaposikia Bwana, fungua mioyo yetu tupate kusikia na kuelewa na kutambua kile unanena nasi. Mtakatifu wa rehema, usingelituacha, ukubali kuzunguka mkutano wote mzima. Asante Papa, na muacha mtumishi wako mikononi mwako, ni kupitia jina lako Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Basi tumkaribishe mchungaji wetu Josephat kwa makofi ya ajabu, na ndiye atatulisha neno siku ya leo.
Amen. Amen. Wamekwisha kutuombea,
They've already prayed for us.
hatutarudia tena, na tungeimba,
We're not going to pray again. And we should sing.
lakini tuna maneno mengi ya kuongea.
We would sing, but we have a lot of things to talk about according to how God is going to lead us.
Mungu akisema fupisha, tunafupisha,
If God says make it short, we're going to make it short.
lakini tuna mengi sana.
But we have a lot.
Na toa shukurani zangu kwanza
And I want to give my testimony and my thanks to your prayers and for being patient.
kwa maombi yenu na uvumilivu mkubwa, sababu ni siku nyingi hamunioni sababu ya kazi ya Bwana.
Because you have not seen me in a while because of the work of God.
Nashukuru Mungu kumuona shemeji yangu asimame tena pepe kanisa. Amen. Nikishukuru na dereva pia.
I also thank her driver.
Amen. Nashukuru kwa mgeni wetu ambao Mungu ametuletea.
I thank God for our guest.
Nimsalimie tena kwa furaha na upendo. Mungu akubariki sana. Hii state ina baraka.
This state has a lot of blessings.
Acha niwaambie, siku zilipita kanisa watoto wetu
Let me tell you, a couple of days ago, in church, our children, every time they would hear that a pastor is coming and we would welcome that pastor, they would look at my face, how I would make my face, my facial expressions, whether I'm going to be sad or not.
wakisikia kuna kuja mchungaji, tunapokaribisha mchungaji walikuwa wananiangalia sura gisi nitafanana, kwamba nitahuzunika. Ajua siri ya Bwana.
Know the secret of God.
Wanasema kwamba hitaji inayonyanguliwa na watu wengi huwa nyepesi.
They say that a need that is carried by a lot of things, it's lighter.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunatamani Afrika yote ikuye ifikie Richmond, tuchape kazi ya Bwana, sababu ndoto ya kazi ya hapa ni kubwa sana, kubwa sana.
We desire that the whole Africa to come in Richmond so we can do the work of God. Because our dream here is much bigger. It's very big.
Tuanze murongo pale, wachungaji hata ziwe laini mbili, tutaenea kazi ya Bwana.
I want us to have a line here that starts here of pastors. Even if it's two lines, we'll do the work of God.
Watu wanateseka huko mbali.
People are suffering.
Nifikishe salamu za Mama Cecilia.
I want to give you Mama Cecilia's greetings.
Jana nilikuwa pale, na maisha inaanza kurudi.
Yesterday I went to see her. She's gaining life again.
Maombi tunayoomba inafanya Kazi.
The prayers that we're praying is working.
Na jana alihonja kula, niko pale
And yesterday she ate while I was there.
tulipokuwa tunaongea, naona kuna kafuraha kanaanza kuja.
When I was talking to her, she was happy.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na akashuhudia kwamba hivi anaweza, yeye ndo ametufungulia mlango sasa tumefika, na anaweza akazunguka zunguka kidogo.
And she testified. She's the one who opened the door for us when we got there. And she's able to walk around.
Wiki au mwezi umepita, ilikuwa haiwezekani.
It was very hard for her to do all of those things months ago.
Kwa hiyo tuendelee kupambana, sababu vita iliyoinuka kwa mjakazi wa Bwana ilikuwa si nyepesi, mpaka familia ilianza kulia.
So let us keep fighting. Because the battle that she's facing was not easy. Even the family started to cry.
Lakini Mungu ni mwema, Mungu amemwongeza siku na maisha.
But our God is good. God added life in to her.
Bali tuendelee kusimama, sababu adui halali.
Let us keep standing, because the enemy does not sleep.
Lakini tukisimama kwa maombi tutaweza kumfungulisha na tutamuona tena.
But if we stand with prayers, we'll set her free and we'll see her again.
Na shukuru Mungu kwa safari tumeenda na wametuma salamu.
I thank God for the journey we took. They sent their greetings.
Kazi ni nyingi na Mungu anahitaji watumishi.
It's a lot of work. God needs servants.
Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, mavuno,
The Word of God says, harvest, it's a lot of harvest,
lakini watendakazi ni wachache.
but very few workers.
Na hata kati yenu tunahitaji painuke watumishi
Even among you, we need servants of God so we can do the work of God.
ili tufanye kazi ya Mungu. Niwaambie kwamba hakuna aliyeingia ndani ya jengo hili aliyejiunga na kisima hiki
Let me tell you, no one comes into this building who comes together with this place for free or for no reason.
kwa bure. Salima, kama ulikuwa hauji hapa, kuna kazi ulikuwa unafanya kule na wanalia, sababu nilipata shukrani hizo
If you didn't come here, there's something you were doing back, and now they're crying because they came to me and told me.
wakisema tunaona mkono wa Mungu kupitia kanisa la Richmond.
They said we saw the hand of God through the church of Richmond.
Sasa hivi umerudi, kazi kule imeisha ulikuwa unafanya.
Now that you're back, the work that you were doing there is over.
Hakuna kitu Mungu anafanya kwa bure.
Nothing that God does for no reason.
Usijihukumu.
Do not blame yourself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Neno la Mungu
The Word of God, today's Word of God,
la leo tunajifunza juu ya dhambi na hasara ya dhambi.
we're going to learn about sin and its outcomes.
Na hiyo neno ndo tulikuwa nayo huko Tennessee.
And that word is what we teached about in Tennessee.
Nilipata muda mzuri siku ya posho na siku ya Mungu,
I had a great time on Saturday and on Sunday.
na bahati nzuri tukafika jinsi ya kutoka katika hasara ya dhambi.
And luckily we got there. We got to the point where we talked about getting out of, we prayed,
Tulifanya maombi, watu walijisalimisha mbele za Mungu.
and people repented in front of God.
Tulipata watu watabatizwa
And again, people are going to be baptized.
na wenye kanisa walifurahi
And the people of that church were very happy.
na wakaona umuhimu wa kuwa pamoja.
And they saw the importance of unity.
Na wenda tutaanza kuonana nao kila mikutano ya kanda.
And maybe we'll start seeing them at conferences.
Na leo tutaenda tofauti na neno la Tennessee.
And today, I'm going to teach different from the word of Tennessee.
Tennessee tulikuwa na dhambi ya wakati wa Nuhu.
In Tennessee, I taught about the sin of the days of Noah.
Hapo tunaona katika Mwanzo sura ya 6,
And we find it in Genesis chapter 6.
ukianza pale unaona jinsi Mungu amechukia dhambi
Starting from there. You see how God really hated sin.
na akaangamiza watu na vitu vilivyokuwa kwenye ulimwengu, kasoro Nuhu na watoto wake watatu
And he destroyed people and things that were on earth, including only Noah and his 3 children
na walikazi wake na wanyama.
and their wives and the animals.
Kila mnyama, kuna wanyama waliookolewa watano watano
Some animals were saved, 5 of each kind, and some 2 of each kind.
na wanyama waliookolewa wawili wawili. Basi hasira ya Mungu ikawaka.
So the anger of God was upon them.
Twende kusoma tuone, iwe kianzio ya neno letu.
Let us read and see. That's going to be the opening of our word.
Na huko tulifanya mtihani
And we did a test, and those who were able to answer, we gave them gifts.
na waliofaulu tukawapa zawadi. Tutasoma tu kidogo hasira ya Mungu ilivyowaka.
We're going to read about the wrath of God.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza, tuone inasema nini.
Genesis chapter 6, verse 1.
Juu habari za gharika inaenda sura ya 6, sura ya 7 na sura ya 8. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, Na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu walioana nao binti za wanadamu, ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana tuko kwa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mabaya tu siku zote. 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu atusamehe sana.
Huruma.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen.
Amen. Okay. We're going to read in English, and it says 1 to 8. When men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them, the sons of God saw that the daughters of men were fair. Verse 2 says, the sons of God saw that the daughters of men were fair, and took as wives any they chose. The Lord said, my spirit will not always strive with man, for his flesh, yet his days will be 120 years. The Nephilim were on the earth in those days, and also after that, the sons of God came into the daughters of men, and they bore children to them. These were the mighty men who were of old, men of renown. Verse 5 says, the Lord saw that the wickedness of man was great on the earth, and that every intent of thoughts of his heart was continually only evil. The Lord was sorry that he had made man on the earth, and it grieved him in his heart. Verse 7, so the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping things, and the birds of the sky, for I am sorry that I have made them. Verse 8 says, but Noah found grace in the eyes of the Lord. Amen.
Amen.
Uwe hange isifike Mungu muumba wako anagairi kwa nini amekuumba.
Be careful so you won't reach to the point where God regrets creating you.
Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni, inaumiza
It is very sad.
kuona Mungu anafika kipindi anagairi kwa nini nimeumba mwanadamu.
And it brings sorrow to see that God got to the point where he regretted creating a human being.
Hiyo ni dhambi, ni sababu ya dhambi, sio sababu ya kitu kingine.
Because of sin, it wasn't anything else.
Mungu ameumba mwanadamu akiwa na furaha ya mwanadamu,
It was because of sin. God created a human being, and he was happy with the person he had made.
akamuumba kwa sura yake mwenyewe.
He created him by his own image.
Hii ni heshima kubwa kwa mwanadamu kuona tunaumbiwa kwa sura ya Mungu.
This is respect to the human being. To see that we're being created by the face, by the image of God.
Mungu hana upendeleo,
God has no favoritism.
lakini sisi wanadamu ndiyo tunajitoa, tunajiondoa mahali Mungu ametuweka.
But as human beings, yes, we separate ourselves from where God put us or placed us.
Basi mwanzo wa dhambi, Adamu na Eva, na walipotenda dhambi, dhambi ikaenda inaambukia, dhambi ikaenda inaambukia.
The beginning of sin, Adam and Eve. And when they sinned, sin went on. It went on.
Kipindi hiki cha Noa wakafanya dhambi za kupindukia mpaka Mungu akasema, kwa nini nimeumba mwanadamu duniani?
This time of Noah, they sinned to the point where God regretted creating a human being on earth.
Acha niulize swali.
Let me ask a question.
Je, wewe na mimi Tunamfurahisha Mungu?
You and I, Do we please God?
Tunasababisha Mungu afurahi ama tunasababisha Mungu ajute kwa nini ametuumba?
Are we the reason why God is happy? Or do we cause God to regret what he created us?
Wapendwa, wewe na mimi tujiangalie, tuangalie tunayoyatenda kama yanamfurahisha Mungu.
Beloved, you and I, let us look at ourselves. Look at the things we do. If it pleases God.
Wakati mtu ni mzima anainuka kabisa, ni mwenye uwezo.
When a person is alive, they have pride. They say, I am capable.
Lakini wakati Mungu anafinya ka kidole tu, mwanadamu anaanza kukumbuka Mungu.
But when God pressed your finger, a person starts to remember God.
Basi teme yetu ya leo ni dhambi, dhambi na hasara ya dhambi.
Our today's theme is sin. Sin and its outcomes.
Tutaenda kuangalia 18.
It's not there. It's in Genesis. Genesis chapter 18.
Hizi habari kuanzia mstari wa kwanza nitaziongea, lakini tusome kuanzia mstari wa 22
From verse 1, I'm going to talk about it. But we're going to start reading from verse 20
hadi tufike 33.
to 33.
Nafikiri hapa tutasoma ya kutosha.
I think we're going to read enough here.
Tuna verse mbili tutaenda kusoma.
We have two verses that we're going to read.
Tutasoma ili usikie kwamba hakuna uongo.
We're going to read so you can hear that there's no lies.
Uone jinsi Mungu anagairi na uone jinsi Mungu anavyotupenda.
Look at how God detests and how God loves us.
Hapa tunaenda wakati wa Sodoma na Gomora.
We're looking into the times of Sodom and Gomorrah.
Ukisoma hizi habari
If you read the stories,
utaona jinsi Mungu amezungumza na Ibrahimu.
you see how God spoke to Abraham.
Acha tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele ya Bwana. 23. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na waovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji. Utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, sitafanya kwa hao 40. 30. Akasema, Bwana, usiwe na hasira nami nitasema huenda wakaonekana huko 30, yani 30. Kasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana, siwe na hasira nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10.
Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Amen. Hizi ni habari za Ibrahimu na Mungu
This is the story of Abraham and God.
ndani ya mji wa Sodoma, kwa ajili ya mji wa Sodoma.
In the city of Sodom,
Dhambi za Sodoma zikawa nyingi, zikaongezeka.
they had many sins.
Basi ikawa siku Ibrahimu yuko mbele ya nyumba yake
And then Abraham was in front of his house under a tree.
chini ya mti, akaona wanaume watatu
He saw three men who were passing by.
wako wanapita, lakini wakimwangalia.
But they were looking at him.
Walipomwangalia akawakaribisha, akawasihi,
And he welcomed them. He begged them, come into my home.
karibu ndani ya nyumba yangu. Na wakakubali, akawazimana.
And they accepted. And he gave them something to eat.
Na alipowazimana
And when he did,
wakaona mbona mwa hii nyumba hakuna mtoto.
they said, why do we not see a child in your house?
Wakaacha wanambariki mtoto.
They had blessed the child.
Wakasema mke wako yuko wapi?
They said, where is your wife?
Yule mke akaja.
The wife came.
Wakasema tutarudi hapa siku kama ya leo ukiwa una mtoto.
They said, we'll come back on this same day and you have a child by then.
Yule mama akacheka akijificha nyuma ya mlango.
The wife was laughing behind the door.
Wale wa malaika wakamuona gisi amecheka.
And those angels saw how she had laughed.
Wakaja wakasema mbona umecheka?
And they went to her, they asked her, why are you laughing?
Akasema hapana, sikucheka.
She said, I'm not laughing.
Wakasema tumekuona.
They said, we saw you.
Hawa walikuwa wajumbe wa Mungu ambao hawawezi kujificha.
Those were messengers of God, whom you cannot hide from.
Basi wakaondoka.
And so they left.
Walipoondoka wakasema hatuwezi kosa kumwambia huyu mtu chenye tunaenda kufanya huko Sodoma.
When they left, they said, we cannot not tell this person what we're going to do in Sodom.
Lazima tumwambie, sababu huyu ndo atakuwa taifa kubwa ya ulimwengu mzima.
We have to let them know, because this man is going to be the big nation of the earth.
Huyu Ibrahimu akapata kibali mbele za Mungu, akaonekana ni mwenye haki, na alipowaona wageni akawakaribisha.
And then Abraham was gracious enough. He seemed righteous in front of God. And he had welcomed those guests.
Akachukua mwana ndama, ng'ombe mzuri mnono, akawazimana.
He took a cow and he gave it to them.
Wamalaika wakala.
Angels ate it.
Mungu ni wa ajabu.
God is good.
Basi walipoondoka wale wageni, wakaacha wanamwambia tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora.
And so when they left, they had told them, we're going to destroy Sodom and Gomorrah.
Kasema sasa itakuwaje?
He said, how will it be?
Je, ndo hapa sasa hii story ikaanza kuwepo.
And then this is where the story begins.
Wa malaika walipofika Sodoma,
Those angels, when they got in Sodom,
wakafika
they got there
kwa hii nyumba ambayo wameenda kujificha.
to this house that they went to hide in.
Nani anaweza kuwa ilikuwa ni nyumba ya nani?
Who can tell me whose house it was?
Rutu? Roti? Umepatia.
It's right.
Ningekuwa na zawadi ningekupa.
If I had a gift, I would have given it to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawa wa malaika walipofika kwa hiyo nyumba huko Sodoma na Gomora, wanaume wa mwingine na vijana wote wakakusanyika ili wawatendee vibaya wale wa malaika.
When the angels got to the house, back in Sodom and Gomorrah, the men of that city and the young and the men, they all gathered together to do bad things to those angels.
Lakini Rutu akawaficha ndani ya nyumba ile.
But he hid them in that house.
Wakasema tutakufanyia vibaya zaidi ya vile tungewafanyia hawa, sababu wale wanaume walikuwa wamekuja ajili ya kuwabaka.
They said to them, we're going to do bad things to you more than we could have done to those angels. Because they had come to rape those men.
Lakini Rutu akasema kuliko muwatendee maovu hawa, nitawapa wasichana wangu wawili ambao wangali bikira, muwatende mtakavyo.
But Lot said, instead of raping them, I'm going to give you my two daughters, whom are still virgins, and then you can sleep with them.
Wakasema watu wa Sodoma, hatutaki hilo, tupatie hao wanaume ambao wameingia ndani ya nyumba yako.
Those men said, no, we want those three men in your house who came in your home.
Wewe mgeni, wewe refugee.
You visitor, you refuge.
Basi wale wa malaika walipoona wale wanadamu wanaanza kuvutana na mlango,
And then when the angels saw that those human beings tried getting into the house, they took Ruth and they closed the house.
wakamvuta Ruto na wakafunga mlango. Basi ilipokuwa asubuhi wakaondoka, lakini wameacha wanasema,
And then when it was in the morning, they left. But they had said before leaving, they said, Lord, leave this house because we're going to destroy this city.
Ruto, ondoka mahali hapa, sababu tunataka kuangamiza mji huu. Basi story ikaanza.
And then the story begins.
Wakaanza kuongea na Mungu.
They started speaking to God.
Mungu, ukiona watu 50 je, utaangamiza mji huu?
When you see people, They said, God, if you see, you will destroy the city if you see 50 righteous people.
Hawakuonekana watu 50.
And God did not find 50 righteous people.
Lutu akasema, huyu ni Ibrahimu sasa.
Lot said, no, this is Ibrahim speaking.
Ibrahimu akasema, labda hivi 50 haiwezi fika, acha nipunguze.
Ibrahim said, maybe you cannot find 50 righteous people. Let me reduce it.
45 hawakupatikana, 40 hawakupatikana, 30 hawakupatikana, 40 hawakupatikana, 10 hawakupatikana.
Maybe 45 righteous people. And God could not find 45. Maybe 40. God did not find 40 righteous people. Maybe 30. God did not find them. Maybe 25. God did not find them. Maybe 10. God did not find them.
Mungu akajiendea na Ibrahimu akaenda anazofika.
God left. And Ibrahim went back in the house.
Mji wa Sodoma unakosa watetezi, Lutu tu na watoto wake.
The city of Sodom and Gomorrah had no, it was just Lot and his daughters.
Mungu akachukua Lutu, akaambia wale wa malaika, muondoe Lutu atoke hapa, atoke mahali hapa, nataka niunguze mambo nimeona ni machukizo.
God took him and said to the angels, take Lot out of this place. I'm going to destroy this place. I've seen a lot of bad, bad things here.
Dhambi ni mbaya wa ndugu.
Sin is a bad thing.
Sasa hasara ya dhambi,
The wrath of sin or its outcomes when parents sin, when adults sin, even the children are judged, even animals go into that condemnation.
wazazi wanafanya dhambi, watu wakubwa wanafanya dhambi, na watoto wanahukumiwa, na wanyama wanahukumiwa. Hii ni huzuni kabisa.
It's not good.
Ndivyo ilivyo hata wakati wa sasa.
That is how it is in today's age.
Wakati mwanadamu anatenda dhambi, kama hukulia mbele za Mungu, ukaomboleza mbele za Mungu, unakokotea kizazi chako chote.
When a human being sins, if you do not cry in front of God, if you do not repent in front of God, your whole generation will be punished.
Na hii hasara lazima itaonekana ndani ya nyumba yako.
And this wrath will be seen in your household.
Dhambi yoyote uliyoitenda, kama hukulia mbele za Mungu, ukaomboleza, ukaomba msamaha, maombi ya sala ya toba mbele za Mungu, ili uweze kufuta yale makosa, ndugu, utaona mazao.
Every sin that you have done, if you do not cry in front of God and repent and ask for forgiveness and repent in front of God, so you can erase all of the bad things you did, you'll see its outcome.
Lakini nataka siku ya leo, kama hujafanya maombi ya sala ya toba ya kulia mbele za Mungu, utalia mbele za Mungu, la sivyo tunaenda kuhukumiwa.
And I want today, if you have not repented of crying in front of God, to cry in front of God. If not, we're going to be condemned.
Lakini Mungu ni mwenye rehema, sababu anayelia mbele za Mungu, anayelinda maisha yake, Mungu hawezi kumhukumia pamoja na wenye haki na wenye makosa.
But God is full of mercy. Because whoever cries in front of him, whoever protects their life, God cannot condemn them with those who have sinned.
Lazima Mungu atakuondoa.
God will set you apart.
Basi shughuli ya kumwondoa ndugu yetu Lutu ikaendelea.
And for God to be able to separate Lot in the city, God showed Abraham in the city that he's going to run in.
Mungu akamuonyesha mji atakaokimbilia. Lutu akawa amechoka, kasema basi suniache niende kwa ule mji.
Lot was tired. He said, let me be. Let me go back into the city.
Tusome mstari wa sura ya 19
Let us read in chapter 19.
mstari wa 17 tufike 29.
Genesis chapter 19, verse 17 to 29.
Tutakuwa tuko karibu kumaliza. Itabakia ni wewe utaamua.
It's going to be up to you to decide.
Mtu mwingine atusomee aliye tayari.
We're going to ask a person to read for us Genesis chapter 19.
Mwanzo 19, tuone hizi habari za Lutu.
Let us look into the stories of Lot.
Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Jiponye nafsi yako.
Lutu akawaambia, sivyo, bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huu uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi Kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari.
Kamji kadogo Soari.
Niendelee.
Ndiyo.
Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika mji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Amen.
Amen. Sijui tuseme amen ama tuseme Mungu atusamee sababu ya mke wa Loti.
I don't know if we should say amen or say God forgive us
Hizi habari zimeishia wakati wa mke wa Loti
for the story of Lot's wife,
anashindwa na safari.
because it shows that she fell to the journey.
Inaonekana huyu mama alikuwa mguruguru, anakumbuka washeri yake anaacha huko,
It seems like she was everywhere. She remembered the people she had left behind.
kuangalia nyuma akageuka nguzo ya chumvi.
Looking behind, she turned into a pillar of salt.
Mnafikiri chumvi iliyotoka katika laana ilikuwa tamu ama ilikuwa uchungu ama watu waliitumia?
Do you think this salt that came from a curse, was it good so that people could use it?
Basi walio wa malaika walioenda Sodoma na Gomora walikuwa wawili, ukisoma pale Mwanzo
And so the angels that went to Sodom and Gomorrah was just two of them.
sura ya 19 mstari wa kwanza.
If you read in Genesis chapter 9, verse 1,
Wawili ndo walienda huko, ndo walikutana na hiyo majanga ya kutaka kubakwa.
only two of them went into that city and they were almost raped.
Basi Mungu akaamua kuunguza mji huu wa Sodoma na Gomora
And so God decided to destroy that city of Sodom and Gomorrah with all of its cities.
na vijiji vyote, kasoro mtu aliyeonekana mtakatifu mbele ya Mungu.
Only one person who was found righteous in front of God.
Sababu Mungu ameuliza Ibrahimu, una wandugu huko Sodoma na Gomora?
Because God asked Abraham, do you have relatives there in Sodom and Gomorrah?
Una watu wengine?
Is there anybody else?
Basi ikaonekana
And it was seen
Lutu tu ndo ameonekana
that only Lot was found
kwamba aokolewe ndani ya mji huo.
to be saved from that city.
Basi wapendwa, neno la Mungu ambalo linapita mbele yetu linatuambia sababu ya dhambi na hasara ya dhambi ni mauti.
So beloved, the word of God that comes in front of God, in front of us, it tells us about sin and its outcome is death.
Unaitenda ni tamu,
You do, yes, it's good.
unafurahia, unaona ni fahari ya ulimwengu, unaona wewe ni maarufu kabisa, lakini baadaye mpendwa ni uchungu, mpendwa ni huzuni.
You rejoice in sin. You see that it's good things of the earth. You see to be best in this world. But later on, beloved, it's going to be bitter. It's going to be sad.
Hawa watu mnaoona walalahoi,
The people that we see in this world,
hawa wa homeless, walikuwa watu kama sisi, lakini wakacheza na maisha yao.
those homeless people, there are people like us, but they played with their lives.
Labda wamecheza wakiwa vijana, labda wamecheza wakiwa wanaume au wasichana au wamama, lakini wende uangalie kwenye barabara, hawana thamani tena.
Maybe they played when they were still young. Maybe they played when they were old enough, or young ladies, or mothers. But if you look at them on the road, they have no value in the face of people.
Chunga thamani yako mpendwa, chunga thamani yako mpendwa, hata upitie mambo yaliyo mazito.
You have to guard your value. You have to guard your value. Even if you go through hard, hard times, guard your value.
Chunga thamani yako. Ukipoteza thamani yako, hakuna atakaye kusalimia.
If you lose your value, no one is going to greet you.
Watapita tu na kuangalia hivi.
They're going to pass you and just stare at you.
Huyu wakati wa Nuhu,
In these times of Noah,
watu walikuwa wenye thamani, wakiona wanafurahia, wakiona mambo ni mazuri, lakini wakasababisha Mungu anajuta.
people were of value. They were rejoicing. And they would see things to be good. But they caused God to regret.
Hii ni maangamizi makubwa iliyowahi kutokea pamoja na Sodoma na Gomora.
This is big destruction. That this is big destroying that's ever happened in Sodom and Gomorrah.
Lakini isitoshe, kuna mengine Yanaonekana.
But not enough. There's another destroying that we see.
Kuna kipindi huko China kumepitika upepo unaoitwa tsunami.
There was a time in China that a storm called tsunami came.
Maji yametoka baharini yakafuata watu ndani ya mwingine, yakaharibu vitu, magari ikaelea juu ya maji, boti zikaelea juu ya maji, watu wamekufa wengi.
Water came from the ocean. And it found people in the city. And it destroyed everything. Cars were in water, including boats. And a lot of people died.
Huzuni kwa wakati wa sasa
And it's sad in our times
tunapoangalia mambo yanayotokea,
when we look at the things that are happening.
tusubiri kuna kitu kinakuja.
And now we're waiting for something that's coming.
Kwa sasa
Now,
imekubaliwa ndani ya Marekani, kwenye mastate mengi na hata Afrika, mume na mume wafanye ndoa.
it is accepted in America, in different states, even in Africa, for a man to be married to his fellow man.
Haya ndiyo yalisababishia maangamizo wakati wa Sodoma na Gomora.
This is what caused this destruction in the times of Sodom and Gomorrah.
Sasa yametufikia, tunaanza kuyaona kwa macho yetu.
And now it's happening again. We're seeing it with our own eyes, beloved.
Wapendwa, tuwe hange, tengeneza maisha yako.
Let us be very careful. Let us fix our life.
Bila hivyo kitakachotokea kwa dunia ya leo na wewe kitakupitua, na mimi nisipokuwa hange kitanipitia.
If not, what's coming for this earth, it is going to take you as well. If I'm not careful as well, it is going to take me.
Lakini Rutu akasema,
But Lot said,
Ibrahimu akaomba, je, wakionekana watu 50?
Ibrahim prayed, if we find 50 righteous people, I want to ask,
Nataka kuuliza, uko miongoni mwa hao watu 50 ambao wamebaki kwa ahadi ya Mungu?
would you be among those 50 righteous people who would stay in the promise of God?
Ungali unasimama kwa ahadi ya Mungu?
Are you still standing in the promises of God?
Ulipotoka Afrika, nimesema asante Mungu kufungua kesi yangu.
When you left Africa, you said, thank you, God, for opening this journey for me.
Sisi wote tuko hapa, tumetoka Afrika, tulikuwa na maombi ya kusema Mungu tusaidie, twende kwa ile nchi tutakutumikia.
We're all here. We came from Africa. We used to pray. We used to say, God, help us, so we can go into that country. We're going to work for you.
Je, ungali unafanya mapenzi ya Mungu?
Do you still do the will of God?
Ungali unafanya uliyoahidia Mungu?
Do you still do the things that you promised God you're going to do?
Angalia unayoyatenda kama yanamfurahisha Mungu.
Look at the things you do now. If it pleases God.
Mungu hajali wewe ni mdogo.
God does not care whether you're young or whether you're beautiful.
Mungu hajali wewe ni mzuri. Mungu hajali wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, wewe ni mweusi, wewe unajua kuhubiri, wewe ni wa mataifa.
God does not care if you're tall, if you're young, if you're short, if you're dark skinned, if you know how to preach, if you're of all nations.
Usipoenda kwa mapenzi ya Mungu, gharika inakusubiri, moto unakusubiri.
If you do not do the will of God, then the destruction is waiting for you. The fire is waiting for you.
Mungu akasema, sitaua watu tena na maji, nitaua watu na moto.
God said, I am not going to destroy people with water anymore. I am going to destroy them with fire.
Moto wa kwanza ulionekana Sodoma na Gomora,
The first fire was found in Sodom and Gomorrah.
lakini bado tungali tunaona moto.
But now we're seeing fire.
Nyumba zinateketea, gari zinateketea, ndege zinateketea, watu mamia wanakufa.
Houses are being destroyed. Cars are being destroyed. Birds are destroyed. People are dying.
Mpendwa, chunguza maisha yako kwamba bado ungali unatembea na Yesu.
Beloved, look into your life. If you're still walking with Christ, if not,
Bila hivyo, yaliyowapata hawa watu wa zamani yanaweza yakatukuta, lakini tukijuta na kutengeneza maisha yetu na kumrudilia Bwana na kunyenyekea mbele za Bwana, tutaokoka.
what happened to these people? It may happen to you as well. But if we repent and fix our lives and go back to Christ and humble ourselves in front of Him, we're going to be saved.
Mungu anaweza asituangamize kwa moto,
God may not destroy us with fire
sababu wakati wake bado hujafika.
because His time has not reached yet.
Tukaangamizwa kwa vita.
And we may be destroyed with wars.
Mara nyingi katika nchi za zamani, watu wanapomwasi Mungu, Mungu ameachilia kisu.
Because back in the days, when people would sin against God, people used to light a sword, and the sword will kill people.
Kisu inakata watu. Mungu anaangamiza kabila.
God will destroy nations.
Inaweza kuwa sio vita.
It may not be wars, maybe sicknesses.
Magonjwa ya Ebola imeua watu wengi.
Sicknesses like Ebola. It killed a lot of people.
Corona imeua watu wengi.
Corona killed a lot of people.
Malaria imeua watu wengi.
Malaria killed a lot of people.
Na mengine ambayo tunasubiri.
And many diseases that are coming.
Lakini kwa mapenzi ya Mungu na maombi yako, Mungu atatulinda.
But by the will of God and your prayers, God will protect us.
Kuna njia nyingi ambazo Mungu anaua watu wanapomwasi.
There are many ways that God destroyed people in when they rebel him.
Tumeona meli ya Titanic,
We've seen like Titanic.
walikuwemo watu wengi wakifurahi, wakiimba, wachumba, wa boyfriend na wa girlfriend, watu mbalimbali wakisherekea.
It was a lot of people in there. They were happy. They were singing. They had fiancés. They had boyfriends and girlfriends. Many different people. They were rejoicing.
Ile meli kubwa Titanic ikazama na watu wote wakaangamia.
And into that boat, Titanic was destroyed. It sunk and people Were destroyed.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Huruma.
Mpendwa, Mungu anakupenda.
Beloved, God loves you.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Ndiyo maana anatutumia ujumbe huu.
And that is why he sends us this message.
Dhambi ni mbaya.
Sin is bad.
Nataka niulize kanisa la Mungu, mwenye atapatia nitampa zawadi.
I want to ask the church of God. Whoever is going to answer, I will give them a gift.
Mungu aliangamiza kwa maji, akaangamiza kwa moto,
God destroyed with water, and he destroyed with arrows of fire.
anaweza akaangamiza kwa maajali mbalimbali.
He may destroy people with different accidents.
Je, sisi wa kizazi hiki tutahukumiwa hukumu gani kwa wale ambao watatenda dhambi?
Now of this generation, what kind of judgment is waiting for those who are going to sin against God?
Nani anajibu?
Who can answer that question?
Kifo kwa moto.
We're going to be destroyed by fire.
Mumesema wengi, nina zawadi moja tu.
I only have one gift, and many people may God.
Mungu atubariki.
Amen.
Tufanye nini tuepukane na moto huo?
What can we do not to be destroyed by that
Tufanye nini
Tutubu.
fire?
tuepukane na moto huo?
What can we do?
Tutubu.
Mpendwa,
Beloved,
furaha ya dunia
the joy of the world.
unaiona ni ya muda, lakini saa inageuka na kuwa chungu chungu.
You may see it, but it has its limit. But when the time changes, there's going to be sorrow. There's going to be sorrow.
Kuna moto wa milele ambao mtu hataungua.
There is fire, eternal fire, that a person is not only going to be burnt, you're just going to be dancing into that fire.
Mtu atabakia anacheza huko tu, mtu anabakia anacheza huko.
You're just going to be dancing into that fire.
Kuna video zimesema
There are videos that say a person that died and went into hell.
mtu amekufa akaenda huko kuzimu, akaonyeshwa mwenye dhambi anapoangukia huko kuzimu
And they saw a vision of a sinner who goes in hell to test the fire.
kuonja moto, akaona kwa dakika kidogo ulimi umekuwa mrefu
And in few minutes, their tongues got longer.
sababu ya kiu, analia.
Because of the thirst, they would cry.
Huko kuna mateso.
There's a lot of destroying.
Kama unafikiri ni uongo, wende kwenye YouTube utafute watu walioenda kuonyeshwa mambo ya kuzimu,
If you think it's a lie, go to YouTube and look. Look at the people who saw the things that happened in hell and listen to the things that they saw.
usikilize walioyaona. Tusisubiri hayo wapendwa.
Let us not wait to witness those stuff.
Tengeneza maisha yako na mimi nitengeneze maisha yangu.
Fix your life. And let me fix my life.
Neno ninakwambia wewe, lakini na mimi ninaniambia, sababu ningali katika ulimwengu.
What I'm going to tell you, the word that I'm telling you, I'm also telling myself, because I'm still on this earth.
Sodoma na Gomora kumekuwa kilio.
In Sodom and Gomorrah, there was sorrow.
Noa akaangalia,
No soul.
Ibrahimu akaangalia yule mji, akaona ni moshi tu, moshi kama wa tanuru ya moto, na watu walikuwa wakiungua huko, watoto wanaungua, wanyama wanaungua, miti inaungua.
Abraham looked at the city and he only saw smoke. It was smoke. And people were being burnt. Children were being burnt. Animals were being burnt. Trees were being burnt.
Kuna mapicha wameweza kurusha kwenye mitandao
There are pictures that we see on media
ikionyesha moto wa Sodoma na Gomora imeacha mashimo mahali pale paliwaka moto, ni mashimo makorowea makubwa.
that shows the image of the fire. The images of where fires were in Sodom and Gomorrah. It's big holes.
Mungu akikasirika hana upendeleo, lakini ukitenda mema mbele ya Mungu, Mungu ni mwema,
And God, when God is angry, God has no favoritism. But if you do good in front of his eyes, God is good.
Thank you.
Mungu ni mwenye rehema.
God is full of mercy.
Tutafute rehema za Mungu, bado zinapatikana.
Let us search for his mercy while it's still to be found.
Haijalishi umetenda mambo mangapi,
It does not matter what you did.
ukiomba msamaha, ukitubu, maana ya kuacha bila kurudia huko, mbingu ni yako.
If you repent and leave the things you used to do without going back, the heaven is yours.
Tunayo furaha, furaha ya milele kwa wale wamechukia dhambi.
And we rejoice. We have the eternal happiness to those who hated sin.
Kwa hiyo mpendwa, hatuna muda mrefu, ni wakati wako.
Therefore, beloved, we don't have that much time. It is time for you.
Kama kuna jambo unataka kutengeneza ili urudishe hasira ya Mungu
If there's anything you want to fix, to make sure that the wrath of God that is upon you, God is good.
iliyokuwa juu yako, Mungu ni mwema. Hata kama alikuwa ameshaweka fimbo yake juu yako, unaposema Mungu nisamehe, ninakumbuka nimeyatenda, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe, nihurumie, Mungu anashusha fimbo yake.
Even if he had already put his wrath upon you, if you say, God, forgive me, I remember what I did. I am a sinner. Please forgive me, have mercy on me. God's wrath is calm.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie Mungu, shusha fimbo yako,
Tell God,
Amen.
ninakumbuka nimetenda dhambi, ninaanguka mbele zako, nisamehe Mungu, naye Mungu atakusamehe.
I remember I have sinned. I fall in front of you. Please forgive me.
Thank you.
And God is going to
Karibu mpendwa, tuombe kwa pamoja.
welcome, beloved, so we can pray together.
Wenda shida unazoziona
Maybe the things that you see is because of sin.
ni sababu ya dhambi, na utakapokiri na kuomba Mungu msamaha, yale magonjwa yote yanatoweka, sababu kila dhambi ina mshahara wake.
And when you repent and ask God for forgiveness, all of the things will go away. Because every sin has its own And he has his own deeds.
na ina matendo yake. Anayesababisha dhambi ni shetani, na unapomkubalia ukawa mtumishi wake, analeta watumishi wake ndani yako, na watumishi wake ni magonjwa, shida, shida, vifungo mbalimbali, mateso.
Whoever causes sin is the devil. And when you accept and you become his servant, he brings his people in you. And his servants is sin, problems, problems, different bondages, and sorrow.
Mtu anapotenda dhambi, nyuma kunakuwa kilio.
When a person sins, there's sorrow behind the sin.
Uone watu wanaokufa na ukimwi, uone watu wanaokuwa wenda wazimu.
You see people who die with AIDS. You see people who go crazy.
Mpendwa, ni wakati wa kumwomba Mungu msamaha.
Beloved, it's time to ask God for forgiveness.
Kama upo, kama neno la Mungu limekugusa, karibu tuombe.
If you're here, if the word of God has touched you, welcome so we can pray.
Karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we can pray together.
Hatutakukawiza mpendwa.
We're not going to take long.
Kukimbia hasira ya Mungu ni kuacha dhambi, ni kuogopa dhambi na matukio yake yote.
We have to run from the wrath of God. To run from the wrath of God is to run away from sin. It's to fear sin and of all of sins.
Mpendwa, karibu tuombe kwa pamoja.
Welcome so we can pray together.
Na kama haupo, jina la Bwana libarikiwe.
And if you're not here, we praise the name of God.
Kama sisi sote tumeishi maisha ya utakatifu, jina la Bwana libarikiwe.
We're all living a righteous life. We give glory to God.
Tunaenda kumaliza.
We're going to finish.
Tunaenda kumaliza.
We're going to finish.
Tunaona dada moja anayesema maisha yangu si mazuri mbele ya Mungu, sitaki kusubiri, nataka kupona kama vile Rutu alivyopona,
We have a sister who said, my life does not please God. I do not want to wait. I want to be free. Like how Lot was saved.
kama vile Noa alivyopona.
Like how Noah was saved.
Njoo na wewe pamoja na dada huyu.
Come with our sister here.
Labda umegeuka nyuma ukawa nguzo ya chumvi, bado neema ingaliki.
Maybe you looked back and you turned into a pillar of salt. The grace of God is still here.
Mungu atakubadilisha, atakurudisha uhai na utakuwa chombo chake kizuri.
God is going to change you. And He's going to bring back life into you. And you'll become His faithful servant.
Basi tutaomba kwa dada huyu.
And we're going to pray for our sister.
Naomba watumishi wa Mungu wote na mtumishi wa Mungu mgeni wasimame, tufanye kazi ya Mungu kwa ajili ya mtoto wa Mungu ambaye amejitambua.
I'm going to ask for all of the servants of God and our visitor to stand up so we can do the work of God for the child of God, whom saw that
Mbinguni vigeregere vinapigwa, tunaona na mtoto mchanga na yeye ameshuka, sababu Mungu ni tajiri.
in heaven there is joy. There's joy. We see a young kid also knowing because God is rich.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tutampa mtumishi wetu, ataomba kwa ajili ya rehema,
Amen. He's going to pray for mercy for our sister.
kwa ajili ya dada yetu. Na wewe mpendwa, unapomwombea na wewe mwambie Mungu, msamehe yule mtoto ili maisha yake yakaokolewe siku ya mwisho.
And you too, beloved, for our sister. Tell God, forgive that child so her life can be saved. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako halitoke bure. Neno linapotoka linakuwa na shauko ya kutunza, ya kuokoa na kufungua. Neno lako lina nguvu, lina uwezo, na siku ya leo linamwangika kwa rehema ya kuokoa wengi, ijapokuwa mmoja huyu anaonekana mbele ya kanisa. Tunajua wengi wamekaa, lakini neno linafanya kazi kwa mbele. Mungu mwenye uwezo, tunamleta dada mikononi mwako, wewe ambaye unajua roho, una macho saba ya kuona hata ndani ya roho na kuchochea na kufikisha mtu kujitambua mahali alipoanguka. Leo tunamuona dada wa ambao namjua zaidi yetu, sisi tunamjua kwa uso, lakini wewe unajua na unaona roho yake. Amekuja kwenye miguu yako, ameshuka mbele zako. Tunamwombea Bwana umsaidie, Bwana umsamehe, Baba umuguse, Baba umsafishe. Neno lako limusaidie, neno lako limubadilishe, neno lako limutunze, neno lako limurestore tena katika maisha na mwenendo yake iwe njema katika safari ya kwenda juu mbinguni. Mungu wa rehema na upendo, tunamwombea rehema na fadhili zako zimsindikize tena kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili lizale matunda katika mkusanyiko wetu wa siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Mungu atubariki sote.
Kwa ajili ya kufuatilia neno. Basi kama upo unasumbuliwa na magonjwa,
And if you're sick and you're here,
karibu tusaidiane.
welcome so we can help one another.
Ama una mahitaji mengine yanayosumbua maisha yako, njoo tusaidiane kwa maombi.
And if you have different needs that are bothering your life, welcome so we can help each other with prayers.
Watumishi wa Mungu bado wapo.
I'm going to welcome the servants of God again.
Kama kuna vifungo vinafunga maisha yako, njoo ufunguliwe.
If there are bondages that are closing your life, welcome so you can be set free.
Mungu yupo.
God exists.
Mungu yupo na atakuonekania.
God is here. And He's going to reveal Himself to you.
Mchungaji Innocent, chukua mikrofone kwa ajili ya watoto wa Mungu. Nitaomba tutakuwa wima. Tutakuwa wima, mna shida.
Tasimama.
Mmesha nyenyekea, muwe wima.
Bwana, tunainua wajakazi hawa mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo Mungu, ndiyo Mungu, ndiyo Jehova, ndiyo Mtakatifu. Watoto wako mbele zako, Mungu wetu mtakatifu, Mungu ishie mahali pa kuinuka.
Umeuona udhaifu ulio ndani ya mili yao Bwana, maana jicho lako linaona kila mahali na wala hakuna jambo linalofichikana mbele zako.
Wamoja wanashuka kwa ajili ya magonjwa, wengine wanashuka kwa ajili ya vifungo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila udhaifu wote umeinuka ndani ya afya yao, tunauamuru kwa muda kama na huu uwaondokee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Acha ukawaonekanie, acha malaika wa mbinguni akashuke na kuwagusa kwa jina la Yesu. Minyororo iangukie chini katika jina la Yesu. Pepo ya mateso yangukie chini, wagonjwa wapone, waliosumbuliwa na shida mbalimbali, mawazo mbalimbali, mateso mbalimbali, waliojikatia tamaa waone mkono wako ukiwagusa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha pokee amani na afya kutoka kwako katika jina la Yesu. Bwana, unamjua mjakazi wako katika jina la Yesu. Yaliyo masumbufu yote yanayomsumbua katika afya, tunaiamuru kumwondokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umfungue toka kila hatia yote ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sante Mungu, kwa jina la Yesu chombo chako kiwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kulamba na kuteketeza mikosi na balaa, kila nguvu zote za giza washindwa na kulegea kwa jina la Yesu. Mungu wetu, mjakazi mbele yako, na mjua unamuelewa na mahitaji yake, katika jina la Yesu tunaangushia chini nguvu zote za giza, nguvu za shetani, mitego, balaa, mikosi, magonjwa, katika jina la Yesu.
Bwana, tunaomba na kuamini. Asante Bwana, maana hukunatenda na maana kunajitukuza. Kwa damu yako Yesu, naomba mfalme wa amani, magonjwa yote yapate kumwondokea katika jina la Yesu. Haizuru ni udhaifu gani umeinuka ndani ya afya yake, tunauamuru ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umuondokee na awekwe huru na apokee uponyaji kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mateso, jina na uregee, uwe jibu kwa mahitaji yake yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mtoto wako mbele zako na mahitaji yake mbalimbali, unamjua, unamuelewa. Jina la Yesu, moto mtakatifu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, fungua, fungua maisha yake Baba, ajisikie uhuru katika jina la Yesu.
Asante Bwana, maana umetenda na maana umejitukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, tunamleta mbele zako, umwezeshe katika jina la Yesu. Mtoto wako mbele zako, tukimwombea damu ya Yesu, tukimwombea ufungulivu, tukimwombea amani, tukimwombea uponyaji, tukimwombea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante,
Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mbele zako kanisa nzima, wale wanaojitambua na wasiojitambua tunawaweka mbele zako.
asante
Waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu. Asante, walio wagonjwa uwaponye katika jina la Yesu. Mungu, tukikumbuka Mama Cecilia, umkumbuke. Tunainua sauti hii na jina hili Baba, wende umkute, maumivu yote yanayobaki yatokomee, nguvu za giza zishindwe, wachawi washindwe, shetani ashindwe, magonjwa yashindwe, magonjwa sugu yashindwe.
jina la Asante Bwana,
Umuokoe hata siku moja tumuone tena Baba, tukifurahi ndani ya jengo hili katika jina la Yesu. Watoto wetu wadogo uwakumbuke, uwalinde masomoni, uwalinde mahali pote, uwalinde.
jina la Yesu Mungu aliye hai.
Tunaomba na kuamini tatenda zaidi ya maombi yetu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante asante.
Amen. Amen. Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuseme nini kwa mhubiri wetu?
What should we say to our preacher? May God bless him.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu amubariki.
May God bless him.
Na tunashukuru kwa kazi zote ambazo zimefanyika.
And we thank God for all of what has already happened.
Haleluya.
Amen.
Nitauliza ulizo moja.
I'm going to ask a question.
Kwa nini wanapotuita kwenye msalaba kuomba rehema tunakuwa wagumu?
Why is that when they ask us to come to the cross and ask God for forgiveness, we refuse to come?
Bwana asifiwe. Mnaona huyo mtoto kidogo mwenye ameshuka hapa.
You see that kid who humbled herself here.
Mungu anafanya vitu mingi kwa alama, lakini si hatujuaki.
God does different things in
Biblia inasema hawa mbinguni ni yao.
The Bible says the heaven is for children.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwenye mtoto kidogo ameshuka.
For a young kid to humble herself, there's something God wanted us to see.
Kuna kitu Mungu amependa kutuonesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulio na akili,
Those who have wisdom
tulio na ufahamu, ambao tunaweza kuchunguza na kujitambua,
and have knowledge, we know to know things, we know to look into ourselves.
tumeshindwa kushuka mbele za Bwana.
We refuse to humble ourselves in front of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuna kubali neema kama hii kupitia.
Don't allow such thing to pass you by.
Mungu analeta neno lake akiwa na shabaha.
When God brings his word, he has a purpose.
Haleluya.
Amen.
Na kwa maombezi mengine tunakimbia haraka.
And then when they ask for something else, we're quick to come so they can pray for us.
Lakini Biblia inasema dhambi inafunga masikio ya Mungu.
But the Bible says sins covers the ears of God.
Hata mnapoita hata sikia.
Even when you call upon him, he's not going to listen.
Dhambi inaacha macho ya Mungu ayatazame.
Sin causes God's eyes not to see.
Haleluya.
Amen.
Dhambi inaacha mkono wa Mungu aikuokoe.
Sin causes God's hands not to save you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tukiwa wenye kujitambua,
So if we're people who know themselves, God is going to be there to help us.
Mungu iko pale kutusaidia. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Tunafikia muda wa matangazo.
We've reached to the time of repentance, of announcement.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana.
Our first announcement is that Jesus is Lord.
Msimame tumalize ibada yetu.
Let us stand up so we can finish our service.
Na nitaomba kwa mtumishi wa Mungu mgeni yeye atufungie ibada na bariki watoto wa Mungu.
Tutaomba. Mungu Baba yetu, siku ya leo ni siku ya furaha kwetu kuingia muwepo yako. Tunafarijika kwa vipindi vyote ambavyo vinatendeka mbele yako. Kwenye nyimbo Baba tunafurahi na tunaamini na wewe unafurahi sababu tuliimba kwa ajili yako. Waimbaji walipocheza Bwana hawakuchezea mtu ila walikuchezea wewe. Watu wanaleta ushuhuda ya mema na mazuri na wema wako maisha yao. Baba usifiwe. Mungu wetu upewe sifa kwa maishara na makubwa ambayo natenda kwa jamaa hili. Jina lako lipewe sifa Mwamba. Neno linatubariki. Tumefunzwa na neno lako ambayo ni taa ya miguu yetu. Acha neno hili Bwana lisaidie kundi hili ambalo limeungana hapa leo. Neno hili lituhimize katika safari ya kwenda juu mbinguni, ili tusijwe tukaangamizwe kama vile waliofunga masikio yao wakati wa kula, kuoa na kuoana wakikunywa. Baba tusaidie, tunalia kwako. Neno hili ni neno kubwa ambalo linatuonya. Ghadhabu yako ni hatari, Mungu Bwana wa majeshi. Wasiokutii wataangamizwa. Baba upewe sifa kwa kutuonya tena siku ya leo. Na ni hapo naombea taifa lako. Baba uliye juu mbinguni, upo pamoja nasi leo. Saidia kila mmoja na mmoja wetu kwa kurudia barabarani. Kuna ajali, kuna mambo mengi. Linda watoto wako, wawezeshe. Ukiwasaidia wiki iwe ya baraka, waingiapo watokapo, fadhili zako na rehema zako ziwasindikize. Wapatie nafasi mumioyo ya wale ambao watakao wakuta. O Bwana wa majeshi, watakaowaona wasikie wamefurahiwa. E Bwana, nao watakapoonekana kwa wengine wawe injili ya kukokota watu kuja kwako. Hali yao ya kuishi Bwana ivutie watu kukupenda, kukujua, kukutafuta na kukuamini. Bwana wa majeshi, na waombea baraka.
Sababu ulituita kwa kubariki taifa yako. Baraka za Bwana ziwasindikize tangu hapa hadi mpaka nyumbani mwenu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uende nasi sote kwa ujumla, kuanza sasa na hata milele, na zote tuseme amen.